Na bidada Helen ameamua kumfanyia birthday party bibie Asiye kwa sababu ni swaiba yake na ni shoga yake. Huku akiwa anafanya ile maandalizi, mwanae Hamid anatokea na akamwambia mama anasikia njaa, ambia sawa, acha nikakuandalie kitu chochote mwanangu, gusa na kuomba usaidie kuweka mambo sawa. Upande wa pili Kemal anamwashia moto bwana mkubwa Nekmi na kumwambia unafanya nini mpaka sasa hivi? Sasa Nekmi anaamua kumpandikiza maneno ya uongo bwana mkubwa Kemal akimwambia kwamba hivi mke wako mpenzi, kipenzi chako Asiye huko alipotoka Masia aliua mtu, alikuwa na mwanaume wake, boyfriend wake anaitwa Hali. Kwa hiyo alivyomuua akaamua kukimbilia huku pamoja na watoto wake Istanbul. Kwa nini watoto wako wanaogopa mapolisi kama wanahisi na kudanganya? Kwa nini watoto wako wanaogopa mapolisi? Sasa bwana mkubwa Kemal alipandikizwa maneno ya uongo kiasi ya kwamba aliamini kile chote ambacho bwana mkubwa Nekmi alipata kumwambia. Baada ya kufanya kazi yake akampigia simu bidada Heli na kumwambia kwamba amefanya kazi yake vizuri na ameamini kwamba yale yote aliyoambiwa ni ya kweli. Sasa bwana mkubwa Kemal akiwa anarudi zake kuelekea nyumbani alikuwa akiwaza na kuwazua yale yote aliyoambiwa na Nekmi, huku akijaribu kuunganisha dot tofauti tofauti ambazo bidada Asiye kwa nini alikuwa anaogopa mapolisi nyakati tofauti tofauti, yani yale maneno ambayo mbona kama kweli, mbona kama kweli, mbona kama kweli, kwa nini watoto waende shule wakati wako sasa hivi Istanbul, kwa nini afanye hivi? Siku zile watoto wanaogopa mapolisi. Kwa bwana mkubwa akaanza kuamini yale maneno yote aliambiwa na Nekmi ni ya kweli. Ikabidi sasa ampigie simu Swaiba kumuuliza amjaribu kumfuatilia mwanamke mmoja anaitwa Asiye Elimaz. Akasema sawa basi nitakufanyia hilo kazi, nitakupa mrejesho. Upande wa pili sasa huko bidada Asiye anafanyiwa surprise ya birthday yake. Anafika pale anakuta kila kitu kimekaa sawa, anasherekewa na kupongezwa. Anambia sasa kaa hapo kwenye kiti, ila hatutaweza kuendelea mpaka wote tutakapokamilika. Huku akiambia jamani, hatuwezi kupuliza mshumaa wala chochote hakiwezi kuendelea mpaka wote tukamilike. Yaani akamaanisha mpaka Kemal afike. Lakini hapo inavyoonekana kuna mchezo mchafu ambao Benedict pamoja na mwanae Helen wamepanga kuandaa. Wakati wako pale, bahati nzuri sasa bwana mkubwa Kemal akapata kufika na kwa bidada Helen akaamua kumwambia Gusa alete keki. Sasa bwana mkubwa Kemal akili yake haipo hapo kabisa, ilikuwa akimtazama bidada Asiye na kukumbuka yale maneno yote aliyoambiwa kwamba Asiye ametoka Amasya na anatafutwa na mapolisi. Wakati bidada Asiye akiwa anapuliza ule mshumaa, aliambiwa aseme maneno mazuri ya mwisho kwa sababu ndio mwaka wake wa mwisho mgumu. Wakati anaendelea pale kupuliza mshumaa, bidada Asiye akaanza sasa kupewa maua na zawadi kutoka kwa watu tofauti tofauti. Bidada akafuatwa pale Asiye na bwana mkubwa Kemal akamwambia hivi, na kuomba uje juma na moja na mazungumzo na wewe. Bidada Asiye akamfuata sasa bwana mkubwa Kemal, huku Helen akijaribu kusoma mchezo mzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Je, Helen atawafuata ama atakausha kwenye kiti chake?